Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na situation the way ilivyo kuhusiana na msanii ambaye anafanya vizuri katika game hii hapa ya Bongo Flava. Namzungumzia Harmonize Konde Boy. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba tumeona kwa muda mrefu sana mambo kidogo kwa Harmonize. Sasa hivi amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiandamwa tokea tarehe 9 mwezi huu hapa Januari mwaka huu 2021. Tumeona kwamba Harmonize bwana amekuwa akiandamwa sana, yani kuanzia tarehe 9, 10, 11 mpaka hii hapa tarehe 12 Harmonize amekuwa akiandamwa, na yote hayo shutuma amekuwa akipokea shutuma nzito na vitu vingi sana vimekuwa vikiwa vinaenda upande wake ambavyo ni negative. Kwa mfano tokea Country Boy atangaze kujitoa katika lebo hiyo na kutoka, Harmonize ameonyesha kwamba ametoka, Country Boy ametoka pale peacefully na vitu vingine kama hivyo. Wamezungumzia kwamba ni issue tu ya mkataba ulikuwa muda wake umeisha na Country Boy akaamua kujitoa. Kwa hiyo kiroho safi, hajalipishwa pesa wala nini, lakini bado huku mitandaoni kuna watu wanasema vitu negative kuhusiana na hilo swala, wakidai kwamba Country Boy kalipishwa hela, Country Boy kaona kwamba lebo hamna chochote anachofanyiwa, promotion sio nzuri na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiachana hilo, pia vile vile tuliona tokea mwaka unaanza kipindi Harmonize anataka kufanya issue ya kufanya listening party pale Palm Village Mikocheni ya album yake. Alikuwa Harmonize anataka kufanya listening party album yake ya High School, lakini tukaona matukio pia yakaanza kufanyika ili kuzima ile attention ambayo ilikuwa imetengenezwa na Harmonize kwa ajili ya kufanya tukio lake, ambapo tulimuona meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK akiwa yuko kule Zanzibar na ex-wife au ex-girlfriend wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la Sara Michiroti. Na mpaka leo hii umeona katika video zilizopita tumemwona Juma Lokole amekuwa akifanya interview akiwa anazungumzia swala hilo akidai kwamba Sara amekuja kwa ajili ya kufuatilia kesi juu ya taraka kati yake yeye na Harmonize, na pia vile vile Sara amerudi Tanzania akiwa na mama yake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mali zake zote ambazo zilikuwa zimebaki kwa Harmonize zinarudi kwake. So ni kwamba songo mbingo zimekuwa ni nyingi, yani mambo yamekuwa ni mengi sana akiwa na muandama Harmonize Konde Boy katika career yake hii hapa ya muziki, ikiwa ndo kwanza mwaka umeanza na huu hapa ni mwaka 2022 Januari, lakini tunaona kwamba Harmonize bwana mambo yamekuwa ni mengi sana kwa upande wake. So Juma Lokole bwana amefanya interview, amezungumzia mambo mengi sana kuhusiana na Sara kudate na Salam, amezungumzia pia kuhusiana na issue ya hiyo ya kwamba Sara amerudi kwa ajili ya kumpeleka Harmonize mahakamani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapeana taraka kisheria na mali za Sara zinarudishwa kwake. Lakini pia vile vile amezungumza pia Juma Lokole kuhusiana na vitu vingi sana negative kuhusu Harmonize. Sasa wadau na mashabiki wa Harmonize Konde Boy, mmoja wapo anafahamika kwa jina la Abu Kibanga bwana, amezungumza na kumfariji au kuzungumza vitu positive kuhusiana na Harmonize na kumwambia kwamba hivi vitu vyote ambavyo vinatokea ni kwa ajili tu ya kumtoa Harmonize katika, yani kumharibu kisaikolojia kwa namna moja au nyingine, kumtoa mchezoni, lakini cha msingi yetu kwamba akumbuke kwamba mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. So Abu Kibanga bwana amezungumza, amejirecord video akiwa anazungumza vitu vingi sana, nataka umsikilize hapa then tutaendelea.
Oya, Konde Boy, unajua sasa hivi ndio mkubwa hapa mjini kimziki au vibana. Watu wote sasa hivi wanakuangalia wewe au vibana. Kwa hiyo mti wenye matunda ndio wanaopigwa mawe. Hapa sasa hivi natakiwa uvumilie mambo mengi sana. Kuna watu ambao watakudisi, kuna watu ambao watakusifia, kwa sababu sasa hivi ili mtu aweze kwenda mjini kwanza ni lazima akuongelee wewe. Ushanielewa bana? Kwa hiyo naomba usilipize mabaya kwa mabaya, naomba ulipize mabaya kwa mema, kwa sababu hata wale ambao walikuwa hawakusupport sasa hivi watakuja, watakuwa upande wako. Ushanielewa? Unaanza kuingiza mashabiki wapi? Kwa sababu nimeona Juma Lokole clip zake nyingi ni lazima awe anakuongelea wewe, kwa sababu anajua ndipo atatrend au vibana. Hata Baba Levo pia nimeona ni mshabiki mwingine huyo hapo ambao anakuja kwako, ushanielewa? Kwa sababu nimeona ameposti mwanae anacheza nyimbo ya Ibraah. Kwa hiyo moja kwa moja inaonekana kwamba kuna namna ambavyo wanavutiwa Konde Gang au vibana. Kwa hiyo ushauri ambao nakupa Konde Boy, jeshi.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya Juma Lo, ya sorry, yalikuwa ni maneno ya Abu Kibanga baada ya kuona zile video za Juma Lokole akiwa anamkandia Harmonize vilivyo.
Lakini.
Lakini chunguza toka yule msanii ameingia pale kwenye ile group. Hey.
Ya, hiyo ni moja kati ya clip ambazo zimetrend sana zikiwa zinamuonyesha Juma Lokole akiwa anazungumza vitu negative kuhusiana na Harmonize. Pia vile vile alizungumzia swala la Harmonize na mpenzi wake wa zamani Sara,
Na kuhusiana na masuala ya
ambapo huko akadai kwamba Sara amekuja kumshitaki Harmonize.
kufata mali zake. Sara yupo hapa kwa ajili ya mali zake na tarehe 11 na nimesikia kesi ndio inaanza kusikilizwa.
Ya, so hivyo ni vitu ambavyo vimetokea huko mitandaoni, lakini sio hivyo tu, Abu Kibanga tena alizungumza tena mengine kuhusiana na mafanikio au sababu ambayo imesababisha haya yote ya mkute Harmonize ni kwamba tu kwamba sasa hivi bwana Harmonize ni kama vile ameregulate swala zima la situation ilivyo katika swala la game ya muziki huu hapa wa Bongo Flava. Hapo zamani bwana ilikuwa kwamba Harmonize, ilikuwa kwamba Diamond akitoa ngoma ndiyo inayotrend almost wiki mbili mfululizo, lakini sasa hivi bwana hiyo issue imebadilika kabisa. Harmonize amebadilisha kabisa upepo. Diamond amekuwa akistruggle, yani akitoa ngoma hazitrend kama ilivyokuwa hapo awali, na madai ni kwamba Harmonize ndiye aliyesababisha hayo. Abu Kibanga amezungumza hilo swala, na ndio maana tumeona mpaka sasa hivi bwana Diamond amenyuti kwanza, anasoma kwanza mchezo, anaangalia upepo kwa ajili ya kuachia albamu yake ambayo alitangaza kwamba ataiachia mwaka jana 2021, lakini tumeona kwamba amenyamaza kimya mpaka leo hii 2022.
Konde Boy,
So Abu Kibanga bwana amezungumza hapa kidogo, nataka umsikilize and then tuendelee.
Konde Boy mnyama kabisa uliyefanikiwa kumpindua Sadara. Kwa sababu da ise sasa hivi na enjoy sana kuona msanii yote anaweza akatoa ngoma na akahiti, alafu upande wa pili ngoma zao zinapita kama upepo, yaani kama akijatokea kitu huwezi amini. Yaani da sio wao, sio dada zao, ngoma wakitoa baridi kabisa, hamna kitu. Yaani Konde bana una spidi kali sana, unawapandishia tukio baada ya tukio, tukio baada ya tukio, humpi nafasi. Yaani kama alivyokuwa anamfanyia yule mtoto wa Kariakoo, sasa hivi ndio wewe unamfanyia yeye yani. Yaani hapati nafasi, hapumui. Kweli wakati ukifika umefika tu. I say Konde Boy na kurespect sana, umetuwakilisha vizuri vijana wenzako, umefanikiwa kumpindua Sadala. Haya bwana, baadaye.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea na Abu Kibanga bwana amezungumza hayo kuhusiana na situation the way ulivyo. Nadhani wewe pia unaweza ukawa umesoma mchezo ulivyo sasa hivi huko katika game hii hapa ya Bongo Flava, mambo the way yalivyokuwa. Sasa ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.